Mafunzo ni nini? Maana unajua ndio maana wanajua Kiarabu hawa. Yaani wanachapwa sana.
Hujahudhuria anatandika, hujashika alichokufundisha anatandika.
Na wazazi hawaichukuli kama ni wanatesa watoto au
Haichukuliwi kwa sababu mzazi wetu wa Kiislamu anaamini kwamba mwili huo wote ni wa kwako, roho ni ya Mwenyezi Mungu.
na nimesikia story yako kwamba unapiga pallet nini?
Ilikuwa serikali pia.
Mbona hapo ukisimama hapo na unapiga action. Aha. Na mtazamaji wa Gospel Supporters, leo nawaletea mtumishi wa Mungu huyu hapa anaitwa Pastor Medad. Naamini atajitambulisha, tutamjua vizuri, na leo tunataka tupige naye story mbili tatu, tujue kazi yao ambayo watakuwa wanaifanya watumishi wa Mungu, wanapitia changamoto gani, wanaamini wanawabariki watu kwa kiasi gani. So leo niko na mtumishi wa Mungu hapa, usitoke kwenye hii channel ya Gospel Supporters. Yeah, so mtumishi wa Mungu, ningependa kujua, nimewaambia watu naitwa Pastor Medad, lakini sasa hivi kuna majina mengi sana, kuna prophet, nabii, nini na ningependa kujua tofauti ya hayo majina na kazi zake zikoje, utofauti wa mchungaji, nabii, prophet na nini, na wewe ni mchungaji, ni prophet au ni nabii?
Amina, nashukuru Mungu ni mwema. Kwa majina naitwa Apostle Medad Ayubu Isa.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo mimi ni apostle, lakini hii ya kuwa apostle, nabii ambaye ni prophet, evangelist ambaye ni mwinjilisti, na wale walimu pamoja na wachungaji ambao ndio pastors. Hizi ni huduma katika huduma tano, zile huduma za Mungu alizoziweka ni huduma tano: kuna mtume, nabii, mchungaji, mwinjilisti na mwalimu. Hizo huduma zote tano. Kwa hiyo kinachofanya mtu aitwe mchungaji au nabii au mtume, mwinjilisti na mwalimu ni zile kazi ambazo anafanya, huduma anayoitoa ndio inasababisha kumtambulisha mtu. Japokuwa kuna watu wanafanya kama ni jina, lakini huduma sio jina. Huduma ni kile ambacho Mungu ameweka kwa mtu, hicho kinatambulisha kwa kazi yake, kujulikana wewe ni nani.
Okay, na jina lako umetaja refu kidogo, ndani kuna Isa. Isa tunajua kina Isa wengi ni Waislamu. So ningependa kujua Isa na wewe na mchungaji vina uhusiano gani hapo kwenye Isa na Medad na
Mimi nilikuwa Muislamu, nimezaliwa kwenye Uislamu.
wow.
Majina yangu halisi ya kwenye Uislamu mpaka leo ninayo kwenye vitambulisho vyangu vyote, majina yangu ni hayo hayo. Hata namba za simu zangu ukituma hela ama nini utakutana na jina naitwa Ahmad Ayubu Isa, ndio majina yangu.
Wow.
Ahmad Ayubu Isa. Kwa hiyo hii Medad nimeiweka baada ya kuwa nimeokoka. Niweka Medad pale, lakini majina mengine yakabaki kama yalivyo. Kwa hiyo majina yangu halisi watu wananifahamu kwa Ahmad Ayubu Isa. Lakini wengi
Ningependa kujua transformation yako ya kutoka kuwa Muislamu na kuja kuwa Mkristo, sio tu Mkristo, mtumishi wa Mungu. Na tukiangalia sasa hivi dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo ni dini mbili ambazo zinachuana sana. Hakuna dini inayoamini mwenzie yuko. So nataka kujua ilikuwaje ukatoka kwenye Uislamu, na si kutoka tu, umekuja kuwa mtumishi wa Mungu, ilikuwaje kwaje, ulikutana na nini hapo kati, na kwenye Uislamu ulikutana nini ukaacha ukaja huku, na huku umekutana na nini?
Ndio, amina, nashukuru. Niko nilikuambia nilizaliwa kwenye Uislamu, nimekulia kwenye Uislamu, nimesoma madrasa. Madrasa ni chuo cha Kiislamu ambacho wanaanza tangu wakiwa wadogo.
Mm-hmm.
Madrasa neno la Kiarabu lakini na maana ya madarasa, ambalo unaposikia darasa hicho ni Kiswahili ambacho tumetohoa kwenye Kiarabu. Neno darasa, Kiarabu ni darasa. Kwa hiyo watu wanasema darasa lakini darasa. Kwa hiyo madrasa maana yake ni madarasa. Kwa hiyo kuanzia class 1 ambayo ni mpaka inapoendelea. Kwa hiyo
Kwa hiyo hapo kichwani kwako Uislamu unaujua 100%.
ndio nimesoma madrasa kabisa.
Madrasa umemaliza, kuna level za
Wanaofahamu wanasikia hii wataamini ninachosema ni cha kweli. Tumeanza tangu wadogo, na unapoanza katika Uislamu ni kama unavyoona katika elimu ya msingi. Mtu anapoanza tangu elimu ya awali anaambiwa hii ni A, hii ni B au B mpaka ile Z. Kwa na Uislamu hivyo naanza hivyo, naanza hivyo katika staili hiyo.
Okay, na kwenye hayo mafunzo ya madrasa, kwa bahati nzuri au mbaya, nimeshakubahatika kukutana na, nimeshakuishi nyumba ambayo ina chuo cha madrasa.
Wale ilikuwa ni wanafundishwa kwa nguvu sana, wanachapwa, wanafanya mpaka nasema hii ni mafunzo ni nini? Maana unajua ndio maana wanajua Kiarabu hawa. Yaani wanachapwa sana, nikajua kujua shida inakuwa nini mpaka wana
Ndio. Yaani katika Uislamu ilivyo, unaambiwa kwamba mtoto ajue elimu, inaitwa elimu. Kiarabu, kwa hiyo Kiarabu hakuna e. Ndio maana unaona wanasema i, elimu. Hata hawasemi Israeli, wanasema Israeli. Hawasemi hawana l. Kwa hiyo wale wanasema elimu badala ya elimu. Kwa hiyo watoto wanajitahidi tangu akiwa mdogo apate ile elimu ya dini ya Kiislamu. Sasa kwa sababu elimu yenyewe ya dini inafundishwa kwa lugha ya Kiarabu, ambayo lugha hiyo ni ngeni kwa watu wa Swahili au lugha nyingine yote inapotokea walikozaliwa kwa asili. Kwa hiyo inapokuja lugha ya Kiarabu inakuwa ni ngumu kwa mtoto kushika. Kwa hiyo inabidi watumie nguvu kubwa ili mtoto aingiziwe ile elimu na mpaka aipokee, aikubali.
ili wa na wazazi hawaichukuli kama ni wanatesa watoto au
Haichukuliwi kwa sababu mzazi wetu wa Kiislamu anaamini kwamba anamrithisha mwanaye imani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anaamini hivyo. Kwa hiyo anakubaliana, anaambia vile mahali kwamba mimi nakupa mtoto wangu, kwa sababu inakuwa ni kama kiapo kinafanyika hapo. Mtoto wangu nakupa umfundishe elimu ya Mwenyezi Mungu aijue, ili nipate thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwili huo mwili wote ni wa kwako, roho ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ule mwili ambao ni wa kwako, yule mwalimu anatandika.
aha. Oh, yes.
Hujahudhuria anatandika, hujashika alichokufundisha anatandika. Sababu kule kifundishwa unafundishwa kuandika, kuumba zile herufi na kuzisoma na kuzikremisha, kuzishika. Yaani tunaweza kuhifadhi kule, unahifadhi. Halafu baadaye inafunikwa juzuu, unaanza kusoma kwa kichwa. Ndio maana unaona kule watu wanajua tena Kiarabu kwa sababu wanakaribishwa, wanashika kwa kichwa.
Ah, hiyo nzuri, hiyo itabidi iletwe na huku.
Ni kweli.
Watoto wakue kwenye maadili. Okay. Nataka sasa nijue transformation yako kutoka kwenye Uislamu mpaka kuja kwenye Ukristo na kuwa mtumishi wa Mungu, kilikukuta kitu gani?
Kama nilivyokuambia mzee wangu kutoka Uislamu, makuzi yangu ni marefu, nisema nizungumze ushuhuda kutoka ushuhuda mrefu sana. Lakini nifupishe kidogo nizungumze kwa jinsi nilivyookolewa na Yesu. Mimi baada ya maisha mengi, mambo mengi, kupitia mambo mengi sana nimeishi. Nilikuwa sasa mpira wa miguu pia, nimecheza timu nyingi tu hapa Tanzania ambazo watu wengi wanazijua. Nimecheza JKT Ruvu, nimechezea JKU ya Zanzibar, nimechezea ya timu ya Kinondoni inaitwa Kinondoni inaitwa Kumbukumbu Kinondoni daraja la kwanza ilikuwa Pan Africa Dar es Salaam, watu wengi wanaifahamu, daraja la kwanza nimecheza.
Aha.
Yanga nilienda lakini sikufanikiwa usajili wa mwisho, lakini nilikuwa usajili wa kwanza nilikuwepo mwaka 2004.
Kwa hiyo tulikuwa tunakuona kwenye maskrini sasa. Tulikuwa tunakuita nani sasa huko? Maedi nani kitu gani sasa hivi?
Ali kwa hapa hakuna kwa jina Hemedi, mara nyingi Hemedi kwa kufupisha nita Hemedi baada ya kuita Ahmed.
Kwa hiyo tulikuwa tunamuona Hemedi Yanga pale.
Kwa hiyo
Oh my God.
unaona, kwa hiyo ilikuwa usajili wa mwisho sikufanikiwa sababu ya wale wa Kenya wakina Mike Barasa.
Aha.
Sasa kweli kwenda hivyo. Sasa wakati ili niokoke sasa ilikuwa sio jambo dogo, ni story ndefu sana ambayo watu wengi hawawezi kuijua. Mimi kabla nikiwa tangu mtu mdogo, mtoto mdogo, kuna mambo yanatokea mimi mwenyewe kama mimi. Sababu kabla hapo nilikuwa naweza kuamka usiku nikatoka nje naenda kutembea usiku, lakini huku imesinzia usingizi, huku natembea. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la ajabu sana.
Yaani umelala huko ndani. Kwa hiyo
Naamka physically lakini nimefumba macho na naendelea kukoroga huku umelala.
kwa unatembea huku umelala na unakoroga.
Na unafungua na mlango. Mlango unaufungua na kukomea kabisa, lakini umesinzia usingizi. Nenda mpaka nje huko.
Kwa unaamka asubuhi unakucha huko mbali au unarudi.
Walikuwa wananiwahi kunikamata, wanarudi nyumbani na wewe kutana usingizi na wala usingizi kama kawaida bila shida.
Aha.
Kwa hiyo shida ikawa imeenda muda mrefu, kaniambia tu bwana unatoka nje usiku inakuwaje? Ikabidi wanisomee dua nyingi sana mashehe, lakini haikusaidia chochote maisha yangu haya. Dua nyingi naambiwa soma dua gani, soma hii, soma hii, wapi? Soma kul huwallahu mara 11 nasoma wapi? Hakuna kitu. Ilikuwa inashindikana. Sasa maisha yakawa hayaenda kwa staili hiyo. Haikuwa tatizo la kuokoka kwa sababu ya hiyo, hapana. Lakini kuna siku tukiwa niko padogo madrasa. Kwa sababu madrasa Tinuru inaitwa Tinuru iko Mbeya. Nimesoma madrasa Tinuru, Sheikh Hashim ndio kwa shehe wetu. Tumefundishwa na Ustadhi Gundum pia, Ali Gundum anaitwa Ali Gundum, kina Mwarami, tunafundishwa na wao pia. Sasa nikiwa tuko madrasa, siku moja sauti ilinijia, sauti kasikia sauti
Unasikia kabisa kama tunavyoongea hivi mimi na wewe. Aha,
sauti ikaniambia hivi, Kaniambia muulize shehe wako Hashim, mwambie muulize kwa nini nyinyi Waislamu mna swali na majini msikitini na Wakristo wanayafukuza.
Yaani hiyo sauti inakutokea una umri gani?
Inaniambia hapo nilikuwa na miaka sio zaidi ya 13.
Mdogo sana.
Sio zaidi ya 13.
Na bado uko madrasa.
Sababu nilikuwa darasa, nilikuwa madrasa, nilikuwa darasa la ngapi sijui. Nilikuwa darasa la 3 la 4 naenda hivi, kitu kama hicho.
Na ulipomuuliza shehe,
Nikamuuliza Sheikh Hashim, nikamwambia Sheikh, sasa sikumwambia sauti niliuliza, nikamwambia tu nikaanza kumuuliza kama vile nirudi na hoji. Nikamwambia Sheikh Hashim, kwa nini sisi tunaswali na majini wakati majini Waislamu Wakristo wanayafukuza? Akaniambia Wakristo ni makafiri. Majini ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, inapaswa tuwe nao sisi, ni ndugu zetu wale na wao wamesilimu. Kwa hiyo wale Wakristo ni makafiri, maana wanawafukuza majini, wanataka majini waabudu pamoja na watu wa Mungu. Kwa hiyo hawa majini na wenyewe pia ni Waislamu na wenyewe pia wanataka nusura ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na wao wanaabudu Mwenyezi Mungu, yani huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala wanamuita.
yani majini yanaabudu. Kwa hiyo yana Mwenyezi Mungu yupi sasa?
Muabudu Mwenyezi
Huyu ambaye, kwa hiyo kuna Mungu wawili.
Allah, yanamwabudu Allah Mwenyezi Mungu, sio Yahweh, ni huyu Mungu Allah.
Okay, ikawaje ulipo?
Kwa hiyo nikamhoji vile, akanijibu hivyo. Basi alivyojibu vile, sauti ikaniambia tena, sauti ikaniambia hivi. Kaniambia alichokujibu ni cha uongo. Alafu sauti ile ikakata. Haikuendelea. Ndio akajibu cha uongo, ikakata.
Aha,
Sasa mimi katika utoto wangu ule sikuweza kumwambia Sheikh Hashim kwamba kuna sauti imeniambia nikuulize hivi.
na tena ameniambia wewe uongo.
Na inabidi tena umesema uongo. Haikuniambia tena niongee, na mimi sikuongea tena, nikaendelea. Unajua na utoto udogo. Ushajibu hivyo basi imeisha. Na yule mshehe hakunioji kwa nini umeniuliza hivi? Yaani hakuhoji. Nafikiri Mungu ndiye alizuia. Basi tukaenda tukaishi maisha hayo kawaida, mimi nisahau kabisa, nikasahau kwa maisha yangu. Sasa katika ukubwa wangu kukua, nivuke vuke kidogo sababu mambo ni mengi. Nikiwa katika Dar es Salaam hii naenda Sabasaba Mwalimu Nyerere pale ndani. Kulikuwa kuna mtumishi mmoja anaitwa Gamanywa, Askofu Gamanywa. Yeye alikuwa anafanya huduma pale PTA, jengo la PTA kwa watu wengi wanafahamu. Ameanza miaka mingi huko nyuma anafanya huduma zake za maombezi jengo la PTA pale. Sasa mimi nilikuwa naonaga mabango yake, yale unajua nilikuwa na kashifu Kristo sana.
Sasa ulikuwa ni miongoni mwa yani hao makafiri hawa.
Nilikuwa na kashifu Kristo sana. Sana.
Hivi wao wanaponaje? Ulikuwa huko yani unaona
Yaani unajua katika ile elimu inapojazwa ile elimu ya Kiislamu.
ina sasa nakuaje na wanajazwa chuki au kitu gani yani
Yaani unafundishwa kwamba hakuna dini ya haki ila Uislamu.
zaidi?
Na hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Muhammad ndio mtume wake.
Kwa ndio ulikuwa huko yani hawa.
Ndio maana unaona katika mojawapo ya nguzo ya Kiislamu, zile nguzo tano, mojawapo ni shahada. Shahada maana yake ile ashhadu an la ilaha illa Muhammad rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah, maana yake Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye ni Allah. Ashhadu anna Muhammad rasulullah, maana yake Mwenyezi mtume wake ni Muhammad Rasulullah, maana yake mtume wa Mwenyezi Mungu. Ile Rasulullah maana yake mtume wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Sasa ndio shahada. Sasa ile shahada inakuhakikisha unaabudu Allah na mtume wake Mwenyezi Mungu, unaamini Muhammad ndio mtume wake. No, sasa nilikuwa nikiona mabango ya yule mchungaji Gamanywa, nilikuwa nakashifu sana. Nasema hawa makafiri wanadanganyana. Yule kaandika bango lake kwamba anasema naombea magonjwa sugu, sio na vitu gani vinapona. Nikawa naambia watu wangu wanadanganyana wa Kristo, wakati Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayeweka magonjwa kwa watu. Sasa wanaweza kuombea mtu eti sema waombee mtu magonjwa sugu yaondoke. Hawa ni makafiri waongo.
Aha.
Nilikuwa nakataa kabisa, nasema hawa waongo hawa. Anaweka magonjwa kwa watu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayemtakia, anamwekea mtu ugonjwa. Sasa wanasemaje wanaweza kumponya mtu ambaye Mwenyezi Mungu kamfanya awe mgonjwa? Hawa ni waongo makafiri.
Okay, sasa tufupishe kidogo story. Siku yako ya kuokoka ilikuwaje? Ulikutana na kitu gani?
Sasa siku kwa ikawa ni kwamba napita eneo lile la yule pastor pale PTA, naenda kwa rafiki zangu fulani askari magereza wako pale. Sababu babangu mimi askari magereza alikuwa. Kwa hiyo nawasalimia jamaa wangu askari magereza wako pale pale Sabasaba, naenda kuwasalimia wale jamaa wananifahamu. Naenda kuwasalimia kule kuna huko siku moja jioni saa 11, 12 hivi inaenda. Gamanywa anafanya mahubiri ndani ya ile PTA. Kwa hiyo napita pale nje, sauti ambayo ni mara nyingi sababu umefikisha ushuhuda hapa. Lakini tangu nilikuwa mdogo kanitokea sauti mara nyingi. Hii sauti ikaja ikaniambia kwamba ikaniita, sababu mtu anatembea na yeye. Ikaniambia Ahmed, kwa Ahmed, Ahmed, jina langu Ahmed. Kwa hiyo Ahmed, sio Ahmed, Ahmed. Akaniambia Ahmed. Ikaita ya kwanza, ikaita ya pili.
Ya tatu.